Well, baada ya Jacqueline Wolper kutupostia picha ya mtoto wake akiwa anamnyonyesha, napo ni mara tu baada ya kufikisha siku ya 40, ni siku za hivi karibuni tarehe 22 ya mwezi wa 5 ndo mtoto wake aliweza kufikisha 40. Lakini wamekuwa na maisha fulani hivi ambayo labda ndo ameamua yawe hivyo kwa mtoto wao. Unajua kuna jambo ambalo likitokea katika maisha yako linakubadilisha kabisa completely. Unafahamu kabisa maisha ya wasanii namna ambavyo yalivyo, alafu ni watu wengi sana wanakuwa wanaenenda humo humo, kwamba ni wachache sana wanakuwa na lifestyle ya peke yao.
Hi. Dadi yake
Mara nyingi sana wasanii wengi wanakuwa na, ama mastaa wengi wanakuwa na tabia zinazofanana fanana, hasa kwa habari ya mitandao, yani maisha ya kimitandao sana.
jamani, amechoka.
Lakini Jacqueline Wolper kwa vitu ambavyo amevifanya baada ya kumpata mtoto wake au hata kabla ya kujifungua, yani kile kitendo tu cha kushika ujauzito ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi sana. Japokuwa asilimia yao baadhi wamekuwa ni watu ambao wanaumia vichwa sana kwa sababu sio matarajio ya wengi. Unafahamu kwamba 40 ikifika basi watu wanatarajia kwamba picha ya mtoto itaonekana mtoto, lakini pia hata sura ya mtoto itaonekana. Ni jambo ambalo limekuwa ni tofauti. Wolper alichokifanya yeye alitupostia picha, unafahamu nilikusogezea hiyo habari, nikakwambia Wolper ametupostia picha, ametuonyesha mtoto wake akiwa anamnyonyesha, lakini pasi kumuonyesha sura, yani hajamuonyesha sura yake, jambo ambalo watu wanajiuliza, hivi kweli jamani Wolper unatufikiriaje sisi mashabiki zako kwamba unatufichia sura ya mtoto sasa ili sisi tufanye nini?
Hi. Dadi yake
Wengine wakawa wanajijibu wenyewe kwamba ili tusimfananishe na Harmorapa ama ni vipi, kwa sababu unafahamu watu wengi sana huwa wanasema maisha ya mtoto yani ni yawe ya mtoto tu, yani kwamba usijaribu kumuingiza naye katika drama za mitandaoni, kwamba nyinyi kama baba na mama ni star, basi msitake na mtoto naye afanye nini, aingie huko ingali bado akili yake haijachagua bado kuwa star, kwa sababu ile mtoto anakuwa.
jamani, amechoka.
Unaona unavyomwanzilishia maisha ya ustaa, ina maana kama hapo ni mzazi ama wazazi ndo mmemlazimisha kwamba mtoto awe wa mitandao, unajikuta akikua basi anakuwa anaendeleza na vile vile, kwa sababu peji za watoto wengi za mastaa tumeziona. Lakini unapomwacha mtoto katika maisha yake mwenyewe mpaka pale atakapofikia umri wa kuelewa jambo baya na jambo zuri, basi inakuwa ni yeye mwenyewe ndo anapotaka kuchagua kama endelee kuwa star ama ni vipi na mambo mengine kama hayo. Maisha ama lifestyle ya Jacqueline Wolper pamoja na mzazi mwenzake Rich Mitindo limekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana wamelipenda.
Hi.
Kwanza kabisa ukianzia namna ambavyo 40 yake alivyoifanikisha.
Dadi yake jamani,
Lakini kabla sijakuendea kuelezea hilo jambo, ngoja ni kuendee kwa zile comment ambazo watu wamezungumza kwa habari ya kutaka kumjua mtoto kisura.
amechoka.
Kuna huyu alicomment akasema, tunaosubiria sura ya P tujuane please. Yaani unaona, alafu kuna replies nyingi sana hapo, kwa maana ya kwamba watu walitamani kuona, yani wanasubiria kwa hamu kuona sura ya mtoto P itakuwaje. Huyu mwingine akasema atakuwa HB huyo. Mwingine anasema ili mseme kafanana na Harmorapa. Mwingine akacomment akasema mimi nasubiria kirefu tu. Yaani kwa maana ya kwamba yeye sura ya mtoto hana shida nayo, anataka ile P ile kirefu chake, kwa sababu umeona namna ambavyo Wolper hata ile P tu kirefu chake hajatuwekea, sembuse kutuwekea sura. Na ndio maana hata kwenye habari zilizopita ama habari iliyopita ya Wolper nilikwambia kabisa kwamba ni jambo ambalo huenda yani hata kwa hiyo sura tutasubiri sana, kwa sababu hatuwezi kujua wao wana plani gani kwa mtoto wao.
Hi.
Kwa sababu tu kama akaunti ya mtoto haijaitwa kwa jina lake, imeandikwa Mitindo JR, na mtoto amebakizwa tu, tunamwona tu Mr.
Dadi yake jamani,
P ama P pale ndio imekaa P kubwa.
amechoka.
Mpaka leo hii wanatuficha kutuambia kirefu, labda hawataki mtoto wao ajulikane ama ni vipi. Sasa kama kirefu tu cha jina mpaka sasa hivi hatujaambiwa, vipi kuhusu sura na 40 tayari imeshafika? Unaona kabisa ni jambo ambalo kweli tutakaa muda mrefu sana bila kugundua sura, kwa sababu kuna maisha ya usiri fulani ama ya ukimya kimya ambayo wameamua kuyaishi juu ya mtoto wao. Unaona, sivyo ambavyo wao walivyokuwa wanaishi awali kabla taya Wolper kuwa mjamzito na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasema mimi namsubiri kwa hamu tu. Mwingine akasema pia lazima akuwe so cute kama baba na mama. Yaani anasema ni lazima mtoto awe mzuri, na maana wanaisubiria hiyo sura ili waweze kuiona kwamba ni mzuri ama ni vipi. Lakini wengi wanasema kwamba atakuwa ni ka cute fulani hivi kama baba yake, namna ambavyo Rich Mitindo alivyo, lakini pia hata mama yake Jacqueline Wolper wala si haba.
Hi. Dadi yake
Kuna mwingine akasema kwa shangazi yake P, mwingine akasema sawa shangazi yake P, mwingine akacomment akasema katakuwa kazuri sana kwa wazazi wenyewe wanajieleza.
jamani, amechoka.
Huyu hapa akasema sawa anti yake P. Mwingine akacomment akasema Mwingine akakomenti akasema, akacheka akasema naona tuko wengi jamani. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wengi sana wanasubiri kuona ni namna gani mtoto atakuwa. Lakini kuna wengine wamezungumzia kwa habari ya sherehe kwamba yani, mwingine akasema tunataka shughuli dada, mama wadogo tulete vibeseni jamani. Yaani kwamba sisi wengine mnatufikiriaje, kwa wale wapenda shughuli kwamba mnatufikiriaje? Mbona 40 imepita hivyo wakati jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri sisi tulete vibeseni vya mtoto. Unaona, yani ni namna ambayo wao wamejiamlia maisha yao kuishi hivyo.
Hi.
Hakutaka makuu sana, hakutaka kukompea na watu wengine namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wanatumia hizi siku.
Dadi yake jamani,
Kwa mfano mtu ukikaribia kujifungua kuna zile baby shower, mazawadi kibao kwa ajili ya mtoto, na pale unakuwa tayari umeshagundua jinsia ya mtoto.
amechoka.
Lakini pia hata kwa habari ya kwamba tayari umeshajifungua, unaona kuna ile 40 watu wengi sana huwa wanaandaga kasherehe fulani hivi, lakini kwake hii imekuwa ni tofauti. Alichokifanya, amefanya jambo fulani hivi ambalo limewafurahisha watu wengi sana kwa namna alivyolifanya, na hatujawahi kuona hivi kwa wasanii. Sijui labda wanafanyaje kimya kimya, lakini mengi tunaonaga masherehe tu ya 40, lakini yeye hajafanya shughuli yoyote ile. Alisema tu kwamba alimpeleka mtoto wake kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani kwa jambo hilo la baraka, ama kwa furaha hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapatia, kwa sababu anasema alianza na Bwana, basi akaamua pia kumrudishia Bwana shukrani.
Hi.
Kwa hiyo amesema kwamba ameona tuanze na Bwana kwa sababu alianza na Bwana, kwa maana ya kwamba alikuwa na tatizo la kupata mtoto, unafahamu, na alimshirikisha Mungu kwenye maombi yake.
Dadi yake jamani, amechoka.
Mwenyezi Mungu kampa, kwa nini basi asimrudishie sifa na utukufu? Ndicho alichokifanya. Sasa nitajaribu kukupitisha kwenye comments ambazo watu wengi sana wamezungumza kwa habari hiyo ya namna ambavyo 40 ya mtoto wake alivyoifanya, tofauti na vile watu wengine walivyofikiria kwamba itakuwa, alafu kwa namna ambavyo Wolper alivyokuwa anaonekana. Yani ni mambo mawili tofauti. Kwanza ukimwangalia tu Wolper mwenyewe, yani watu walikuwa wanafikiria vitu vingi sana. Yaani watu walikuwa wanaona ni vitu vingi sana vitakuja, lakini da amekuwa ni mtu ambaye yani amebadilika. Hata kwenye posti zake unaona kabisa anamtukuza Mungu sana, kwa sababu ni jambo la muujiza. Wewe unafahamu namna ambavyo mtu ukihaso sana kwa katika kitu fulani, yani unakisubiria kwa muda mrefu hujakipata, afu siku huwezi kukipata. Yani kuna ile hali fulani hivi ambayo unakuwa nayo. Ni wachache sana ambao wanakuwa wanasahau kurudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu, lakini Wolper hajawa miongoni mwa wao.
Hi. Dadi yake
Sasa comment ni nyingi sana watu wakizungumza kwa habari hiyo ya Wolper kumpeleka mtoto kanisani ama kutoa shukrani baada ya zawadi hiyo.
jamani, amechoka.
Akaacha kufanya shughuli akampeleka mtoto. Yani nizungumzie hivyo, yani apart from kufanya 40 party, akaona yeye asherekee kanisani kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Unaona? Hapa kuna comment anasema inapendeza sana mtoto wako kumkabidhi Bwana, yeye ndiye mlinzi sahihi, hongera. Mwingine akasema hapo dada umefaulu sana kumuunganisha na madhabahu ya Mungu. Huyu hapa anasema hongera kabisa, hiyo ndiyo muhimu kabisa. Mwingine ka comment akasema kwamba Mungu akufungulie uzae uzao wenye hekima kama mama na baba muonyeshavyo hekima na kumtii Mwenyezi Mungu. Mwingine akasema hapa ndio ninapokupendaga mwanamke mwenye busara zako Wolper, Mungu akukuzie furaha yako milele. Huyu hapa anasema barikiwa dada kwa kulitambua hilo, ni wachache sana wanaomkumbuka Mungu, hongera sana, Mungu ampe maisha marefu mtoto wetu.
Hi. Dadi yake
Huyu hapa anasema kwamba amen, nimeipenda, mlee mtoto wetu vizuri, tunaomba usimweke sana mitandaoni wakaharibika kama wengine, akawa gumzo na mjadala mitandaoni, tuwaonyeshe sisi wa kaskazini bana.
jamani, amechoka.
Mwingine akasema safi sana kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi aliyokupa, Mungu atakulindia. Mwingine akasema kwamba kuna comment hapa ya mchungaji Mashimo alimwambia Wolper, Mungu akubariki sana na mwanao akuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, magonjwa yote ya utotoni yakae mbali naye. Pia nikupongeze kwa kwenda kutoa sadaka ya shukrani, hakika utukufu wa Yesu Kristo utakuwa juu ya familia yako. Unafahamu mchungaji, hope unafahamu mchungaji Mashimo ni mchungaji ambaye ana trend sana kwenye mitandao. Huyu hapa anasema kwamba hakuna kitu na kupenda wewe dada kama unavyomtukuza Mungu, umefanya kitu sahihi kumpeleka mtoto kanisani. Very good, na Mungu wa mbinguni aendelee kukufungulia madirisha ya nuru wewe na familia yako.
Hi. Dadi yake
Mwingine akasema da, bwana, sie wapenda shughuli mmetufikiria jamani.
jamani,
Yanamaanisha kumbe 40 ilivyopita kimya kimya.
amechoka.
Je, sisi ambao tunapenda shughuli hivi mlifikiria hili jambo? Unaona?
Huyu hapa anasema kuna baraka kubwa unapompa Mungu shukrani. Mwingine akasema kwamba mwingine akacomment akasema umefanya la maana kumpeleka hekaluni mwa Bwana. Mwingine akasema amen, maadili mema ya imani kwa mtoto ni tokea mdogo, Mungu akubariki sana. Mwingine akacomment akasema hongera mpenzi, kwa kweli Mungu ndo wa kwanza kwa kila jambo na mtoto akawe mwenye hofu ya Mungu. Mwingine akasema hongera ya kwanza ni kwako mama mwelewa, umekumbuka umuhimu wa kanisani na Mungu kiujumla, barikiwa sana. Ni wachache wanaokumbukaga kuwapeleka watoto church. Mwingine akasema
Hi.
mwingine akacomment akasema kwamba ila wewe Yesu yupo ndani yako, unatufunza vizuri, Mungu akupe hitaji lako uliombalo, umeona uanze na Mungu.
Dadi yake jamani,
Yesu aisee, hongera na kutabiria kuwa mama mchungaji ajaye, maana ndani yako yupo Yesu, una hofu na Mungu.
amechoka.
Unaona, huyu hapa anasema well, comment ndivyo zilivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine umeona namna ambavyo watu wana comment kufurahishwa na jambo ambalo Wolper amelifanya, japokuwa wengi sana hawakutarajia kama angeweza kufanya hivi. Na hata kwenye comment za, hata kwenye posti zake anazozipost kuhusiana na mtoto wake sasa hivi nyingi amekuwa hivyo, yani akimshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii. Mimi sijui mtazamo wako ni upi kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kumuona huyu sura ya mtoto, alafu Wolper ndo hivyo hajaonyesha sura ya mtoto, anatuonyesha tu kwamba amembeba mtoto, lakini sura yake hajatuonyesha.
Hi.
Na kwa namna ambavyo lifestyle yao ya sasa hivi inavyoelekea ni kwamba tutasubiri sana kuiona sura ya mtoto, kama tu ambavyo jina la mtoto kirefu mpaka sasa hivi hatujapewa, lakini huwezi kujua, labda wanaepuka vitu vingi sana.
Dadi yake jamani, amechoka.
Na kwenye comment hapo umeona kuna mmoja amesema ni jambo jema mnalolifanya, endeleeni kumtukuza Mungu kwa ajili ya mtoto, lakini pia mzidi yani tunatamani huyu mtoto asiwe kama wale wengine wa mitandaoni, baadaye wakaja kuaibisha wazazi ama ni vipi, kwa sababu unaona maisha ya mitandaoni yanavyoishiaga kwa watoto. Lakini pia unafahamu labda kuna kitu anahofia mtoto wake asisemwe vibaya, kwa sababu unavyomsema mtoto vibaya, yule mama aliyemzaa yule mtoto anakuwa anaumia zaidi. Ndio kama juzi kati hapa amba ananilia Amber Lulu alivyomposti mtoto wake, watu wakasema jamani sura yake sijui nini, mpaka yeye mwenyewe akaumia, yani akaumia akawa na posti kabisa, yani ameumizwa, na akasema tu Mungu awasamee kwa kuwa hamjui mlitendalo, unaona.
Hi.
Alafu wengine ni wanawake kabisa ambao wana comment vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda hataki ile pressure kwamba kwa watu kumfananisha mtoto wake na vitu gani, vingine ni vitu vya ajabu, yeye kama mama itakuwa inamuumiza, na ndio maana ameamua tu kuacha hivyo hivyo mtoto wake hivyo, kwa sababu hata kwenye akaunti ya mtoto pia ambayo ni Mitindo JR hajaweka picha ya mtoto, yani tuseme hajaweka sura ya mtoto, ameweka tu picha za kawaida, lakini ni akaunti ambayo inakimbiza sana followers.
Dadi yake jamani, amechoka.
Sasa hivi ina followers 16,000, ambapo asubuhi nilicheki ilikuwa na followers 15,000. Kwa unaona namna ambavyo mtoto watu wanazidi kumfuatilia, na najua watu wengi wanamfuatilia ili mradi tu kuona sura yake ili waweze kupata cha kuongea, lakini Wolper na Rich Mitindo kama wazazi wa mtoto hawajaruhusu kabisa hilo jambo na hawataki kuruhusu. Je, wewe hii lifestyle ya Wolper kwako unaitazamaje? Je, aendelee hivyo hivyo au anazingua? Tuta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.
Hi. Dadi yake jamani, amechoka.